Nilivyomwangalia ni mtu mwenye ako na madharau na ni mtu mwenye ako na malingo fulani. So ni mtu mwenye hajielewi. Sasa hivi anaweza kuja hapa akae akiwa sawa na akifika sometimes mkiongea na yeye aanze vurugu. Kuja hapa mali mimi niko sasa hivi kabla dakika 5 haijaisha.
Eh bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kweli sapata mambo nazidi kutuonyesha pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mara hapo. And for that reason, that is why tuko hapa kufanya kazi ambayo ni maridadi tena zaidi. Niko na official Gideon, tunahakikisha kwamba mambo yako fresh pale katika streets. Tuko hapa kwa kushughulikia one and only Mr. Eugene the US.
Army.
Kaka, mambo vipi? Uko salama?
Fresh fresh. Kofiti. Namshukuru Mungu.
Nasikia mambo yamechemka.
Mambo yamechemka na vile mambo iko si mambo si mazuri sana.
Eh?
Eugene analia.
Yeah, Eugene analia. For your information, ladies and gentlemen, Eugene is very sick. Sijui nini happen. Ako hospitalini, alikuwa admitted, but tunazidi kumwombea mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tunajua maisha milima na mabonde, sio?
Lazima up and down.
So guys, tumeamua ya kwamba tuje hapa tuhakikishe ya kwamba mambo yanaenda vile ambavyo yamepangwa na yapangiki, sio? Bila kusahau ya kwamba nyuma ya kamera anajulikana kama Director Angie B, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Fikeni pale maeneo pake, channel yake anaitwa Angie B, subscribe, subscribe, afike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa fresh tena zaidi. Jamaa wetu hapa anajua anataka kujipiga intro ya kusema subscribe
Pia msisahau kufika kwa channel yangu Official Gideon na mambo itakuwa barabara kabisa.
na kusahau na kama uko na tatizo, kama wewe ni mgonjwa, kama umerogwa, kama umepitia changamoto kwenye maisha, fika kwa doctor, one and only Doctor Mkali.
Mkali.
Mambo vipi?
Niko poa, niko salama labda
Uko salama? Tuko salama kabisa. Leo hata sikukusalimia, acha nikusalimie kwa kamera. Hizi ni blessings. These are blessings, man. Ukisalimia daktari unatoka na blessings, maana ukiuguza mkono wake nasikia kwamba si rahisi mtu akuangalia na macho ambayo ni mabaya, sio?
Watu msije mkasahaulika. Manuks nuks zinatoka.
Daktari, unajua jana nilikuwa shocked, nikaambiwa ya kwamba Eugene got sick na akapelekwa hospitalini, sasa hivi ako admitted.
Yeah. Okay. Eugene kuna vitu ambazo zinamfanya yeye haizi akuwe kuwa yeye ni mgonjwa.
Sauti daktari kidogo.
Sasa hivi vile mnaelewa Eugene ako na stress fulani, hana ATM card yake, anahofia kama pesa yake yote
Imechukuliwa.
ita transferiwa yote, lakini nilimwahidi kwa sasa hivi mahali pesa iko, hata kama haina ATM card yake asiweze kublock, nitasimamiza na isiweze kutolewa tena. Na kadi hayo bado saa hii huu bibi ya Eugene ako na plani B. Sijui kama mmeelezewa ama bado hamjaelezewa.
Plan B.
Like hapo sijaelewa. One, ngoja kwanza.
Anataka kwenda ng'ambo.
One and only Becca.
Beka.
Beka ya.
The one that I've been showing Eugene madharau every now and then.
Yeah.
Yule ambaye alikushika mashati akakupiga. Yule ambaye alikumwagia maji.
That's right.
Yule ambaye alinipiga masikio yangu hadi sasa hivi niko na kidonda.
Huyo
Sisemi kitu.
Huyo tu.
huyo tu ako na plan B.
Ako na plan B. Wa hiyo bado hiyo hatujasikia hiyo.
So sasa hivi sijui kama niwaelezee ama aje.
Tuelezeni vizuri pia our viewers wajue ni lipi ama ni yapi hayo yanaendelea.
Tunaweza tu
Unaweza letea daktari soda hapa.
na pia Eugene ajue chenye kinaendelea.
Unaweza mletea, unaweza mletea. Okay.
Okay. Najua niliwaambia hapo Rebecca ako na jali. So jali wako na yeye wanaamua kutoroka na yeye Mombasa, waende wakijivinjari huko.
Wait.
Daktari, unakunywa gani before tuendelee?
Sprite, mimi napendanga Sprite.
Shocking information and breaking news. Daktari sema nisikie.
Vile niliwaambia Rebecca ako na boyfriend ama tuseme bwana, mpango mwingine wa kando.
Yule ambaye alimpigia ile siku, hiyo siku daktari yako amekuja, sio? Akasema kwamba ni bwanake sasa mwenye amekuwa akimcharaza hiyo miaka 12.
So yeye sahi wana plan kukimbia Mombasa. Sasa hivi vitu tunaongea, hiyo plan B wamepanga wao kuenda Mombasa wakiwa wawili. Juu wako na ATM iko na 3, ilikuwa 3.5 lakini walitoa 500. So saa hii wanataka waende kujivinjari na hii 3 million.
Wa? Hey.
Sasa hivi wako kwa mkataba wa kupanga kwenda Mombasa.
We.
Ndio maana
Na daktari, sasa niulize, sasa hivi wako wapi? Sasa hivi wako wapi yani?
sasa hivi wako hapa Nairobi. Bado hawajatoka. Ndio nilikuwa nataka kufanya mambo. Nikaweze kuwaita hapa nizungumze na wao kama wanaweza haja kufanya hiyo mambo wanafanya kabla mambo haijaharibika. Najua sasa hiyo kesi iko kwa mikononi mwangu na wewe mwenyewe uliona vile ule msichana alikuwa anafanya alinifanyia madharau, sio mimi peke yangu, baada mpaka wewe unaona sasa.
We.
Time alinipiga alienda kwako akaanza kuslap.
Na do you think vile ambavyo sasa Bella, sorry, samahani kidogo, Becca amekudharau akasema kwamba we ni mtu bure, we ni mchawi, hakuna kitu ambacho unaweza mfanyia. Do you think unaweza muita aje hapa hivi akae, mzungumze muweze kusikizana?
Na tuelewane.
Director, naomba ukae.
Ama atakuja kuja na hiyo furugu yake.
Jua sitaki nikudanganye ama nikufiche, we mwenyewe unaelewa kazi yangu, na mimi nikitaka afanye kitu fulani nimetaka, na hiyo kitu ndio atafanya, sio yeye vile anataka afanye. Na samahani kwa ile siku ambayo alikuwa amenifanyia madharau, nilikuwa najua tu, lakini nilikuwa nataka afanye ajifurahize. Najua mtu ukifanya kitu fulani ukisafurahia, najua kuna matokeo yake inatokea. So ndio maana mimi nilitulia, sikujibiana na yeye mbaya, akamwaga maji yake, akanishika mashati, akanipiga maslap. So mimi nilikasirika tu, lakini nikanyamaza, nikajua kuna moto hapa inawaka.
Na daktari niulize, hiyo siku after amekuchapa, after amechapa Brighton, sijui kuna kitu alianza kulia, sijui mkono yake nini ili happen.
Alilia, by the way, alilia sana.
Kuna mkono yenye alikuwa.
Najua ile ilikuwa ni kionjo, na ukiangalia ile mkono alikuwa analia ndio mkono yenye ilitumia kunimwagia maji, ndio mkono ilitumia kunipiga slap, kunishika nayo masati.
Yeah.
Kutoka hapo ndio hiyo mkono ilitumia kuchapa kijana wangu hapa Brighton.
Brighton.
Ngoja msikie, mimi ni kijana ya daktari bwana. Don't ever joke with me. I'm protected.
So nikasema ajua ile ilikuwa ni makasiriko, nikamuamua ni mgeuze akue kuku, lakini nikaona hapana, acha nifanye
Wa?
hii mkono yake ianze kumuuma, na ile jungu alikuwa nasikia sio jungu ya kawaida.
Sababu alikuwa na mioto before mkono sijui aanze kufanya hivi, alikuwa na mioto, I think hapo angetupiga sisi karibu wote.
Unajua time
Sababu hata alikuwa ashaanza ku nini, alikuwa anataka kuchapa Eugene. So kidogo kidogo, si ndio mimi nikaona ameanza kufanya hivi,
Akidance.
Unajua sasa kitu ilifanya ni mimi nimfanye hivyo, ni time alipiga Brighton.
nikashindwa shida ni nini?
Na nikaona sasa kama ameanza kufikia kupiga kijana wangu tena, si atapiga sasa, aanze kuchapa watu wote wako hapa na mimi niko hapa, sisaidii na hawa watu.
Ni kweli. Lakini wajua, kumbuka vizuri, daktari wakati alikuja hapa mara ya kwanza aliniuliza hivi, kijana yangu, umeamua nikuje nionyeshe madharau mbele yenu? Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Nikamwambia daktari, tafadhali saidia Eugene.
So that's why niliamua kumfanya hivyo.
Sasa hivi nilikuwa nasema, so wako hapa Nairobi. Nataka first of all niite kwanza Rebecca hacha hapa tuongee, na nitafanya kwa uwezo wangu hata huyo boyfriend wake wako na yeye na yeye afika hapa.
Makofi.
So, ladies and gentlemen, I've been trying so much to reach out the alleged boyfriend to Becca, but nimenyimwa namba.
Yeah.
Director akajaribu, akanyimwa namba.
So
So, tukamanage ikatrackiwa. Waeleze ni kazi yako, bro.
Obvious, hizo ni shughuli tunafanyanga. So we managed to track namba yake na pahali alikuwa. Sitaki kupeana information yote ndio mtu mwingine asikue eager either kupata jamaa mwenyewe. In my side nilimanage kujua ni nani, but bado sidhani kama unamjua.
Sijamuona.
Hujamuona. Lakini uzuri yeah.
Tutapiga simu, akisikia ni Piela anakata, akisikia ni Gideon anakata. Tukimwambia tunataka kupatana, tut,
Lakini uzuri mi kitu yenye sahii inanibamba ni daktari amesema atamleta hapa.
Right.
Mimi kazi yangu naweza kumtrack nijue pahali yako, but sasa hiyo ya kumleta ndio siwezi, lakini daktari amesema atamleta hapa.
Na jamani mjanja, kulingana na vile ambavyo ulinielezea, ulisema umeshindwa kutriangulate because anatumia katululu sasa hivi.
Aish. For the first time tutaona. Yeah.
Unajua ako specific location, lakini huwezi triangulate ufike mahali ambapo yupo kabisa.
But hujui ni wapi. Yeah.
Nikauliza afisa, alikataa hilo jina, alikataa by the way.
Na hiyo nao ni
Nikauliza official Gideon, nikamuuliza, "Bro, kunaendaje bana? Atumfikia?" Akaniambia jamani mjanja. Ni kama amechanuliwa na mtu because kwa hii sababu ambayo inaendelea na hela ni mingi ambazo wako nazo sasa hivi, amekuwa devised na wameficha nini smartphone ambayo walikuwa wanatumia.
smartphone eh.
Sasa anatumia katululu. So akitriangulate inamaanisha location but not a very specific location. So that is what happened. But here we are. We're going to get relieved na our brother Mr. Eugene, yule ambaye ako hospitalini sasa hivi because of maybe stress. Tujua mambo itakuwa ni fresh. So, Dr. Mkali, it's your time. Please, if you can do it live on camera, uite Becca tafadhali, kwa uwezo wako ule ambao ama kwa ule ujuzi wako wote, umuite aje hapa, ndipo tujue mambo inakuwaje, sio?
kuna kitu nataka nikukata hapo kijana wangu. Kuna kitu nataka nikukate kidogo. Kuna story nimesikia hapa mkiongea na Vision Gideon. Mkisema mjaribu kutafuta namba ya huyu kijana ikakosekana. Sasa hivi hiyo namba umeipata?
Yeah, namba ya kijana tulipata
Alitrack vile ambavyo unaona hiyo communication ya bibi yake, si official ako na namba ya bibi yake.
ya Becca.
So akaangalia ni namba gani zile ambazo anatumia kuongea ama kuzungumza na watu sana, akapata hiyo namba, akaziweka kwenye circle, akaanza kufanya uchunguzi, akapata hiyo namba.
Okay, mimi kitu nilikuwa nawaambia, msikuwe na wazi na hilo, hao wote watafika hapa. Lakini
Well, it will be my happiness kupatikana.
sasa hivi tutaanza na Rebecca ila aweze kufika hapa muda usiokuwa mwingi sana. Kama ikikawia dakika mingi ni kama dakika 5.
Sasa atakuja aje daktari? How? 5 minutes.
Unakumbuka ile dengine wakati alileta vurugu, alikuja akasema aje?
Anyway,
Mi hata sikuwa nakuja hapa, hata sijui nimefika aje hapa. Unakumbuka alisema hivyo?
Anyway, let me not question daktari about kufika kwa Becca, but the only thing I can say ni kwamba sisi we are hoping for the very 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 best because unajua without daktari pia hapa mambo yatakuwa ametulamba, sio? So tung'ang'ane tuone mambo yatakuwaje, kisha baadaye sisi tuwaletee video za moja kwa moja vile ambavyo Becca amefika, vile ambavyo Becca anafanya, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Daktari, kuna jambo ambalo ulikuwa unaendelea kulizungumzia nikakata kidogo, sio?
Ndio maana nilikuwa nakwambia, unajua last time niliwaambia atafika hapa kabla ya dakika 3 ama 2, akachelewa kidogo. Kuna kitu ambacho kilifanya achelewe, lakini sikuwa nataka kuzungumzia. Na sasa hivi nimewaahidi atakuja hapa kabla ya dakika 5 picha hizo atakuwa amefika hapa. Na mimi najua vile jinsi namconfuse ama jinsi namfanya akaweza kufika hapa bila yeye kushikataa Ama bila yeye kufanya kitu yoyote.
Na niulize daktari, last time wakati tulikuwa hapa, kwanza ulitoka ukatuambia hutaki ya kupata hapa. Na tuliona ile vurugu alikuja akazua. So saa hii tutamngoja tu tukiwa sisi wote ama haya kitu ingine akikuja atakuja na hiyo vurugu ama atakuja ametulia? Ndio tujipange venye tutamwando.
Unajua sasa hivi anaweza kuja na furugu ama anakuja na upole. Lakini jinsi nilivyomwangalia ni mtu mwenye ako na madharau na ni mtu mwenye ako na malingo fulani. So ni mtu mwenye hajielewi. Sasa hivi anaweza kuja hapa akae akiwa sawa na akifika sometimes mkiongea na yeye aanze vurugu.
Alright, so swali lingine ni kwamba daktari, sometimes unajua mwanadamu hukosea. Twende tuseme ya kwamba labda Becca amekosea, iwapo ataleta mali ya Eugene sasa hivi, sio maneno tutaimaliza na muonyeshe shamba lake, sio sitakuwa best.
Najua mimi sitakuwa na shughuli mingi juu yeye ameamua kuleta kila kitu ya Eugene. Akimwonyesha nyumba yake, shamba yake, hiyo biashara yake na hii pesa yenye amechukua na ATM card yake. Najua sasa hapo kazi itakuwa rahisi.
Rahisi kidogo.
Lakini akikosa kuleta hizo vitu, na sasa hapo ndio kazi yetu itakuwa imefanya nini?
Itakuwa imekuwa We?
Imeanza. Ndio kazi yangu sasa itakuwa imeanza ile mambo ya kuakiza moto sasa.
So in case Becca, you are watching the video here, ama kuna relative wa Becca na watch video, tafadhali mpigie simu mwambie before any action is taken by a doctor here, ajaribu arudishe vitu za mwenyewe. Kama si hivyo, ngoja kwanza daktari afanye kazi yake hapa, tuambie mambo inakuwaje.
Mimi naogopa kasikuje na kisirani kile. Kuna kisirani anaweza kuja nao hapa.
Rebecca, nakuwa na wewe Rebecca. Nataka kuja hapa mahali mimi niko sasa hivi kabla dakika 5 haijaisha. Kijanangu, sasa hivi mababu wameniambia wameweka safari kuja hapa, na so akiwa njiani kuja hapa, sitaki akuja wapata hapa. Ako na kiburi ya kuja kuwapata hapa, na kuna kitu moja nimeona, naona ako na kuja na jinsi ya fulani ya kunikatia.
Kukatia vipi yani?
Ako so tuseme aje, ni kama anataka mafikirio yangu irudi kwake, yeye akue
Wachana na hiyo story.
So bado sijakuelewa mafikirio vipi yani?
Ndio nilikuwa nakwambia, si akikuja ako na nia, ako na mawazo ya kuja kunitongoza.
We?
So sasa mko watu watatu kwa mtu mmoja.
Na hiyo ndio kitu iwezekani kwangu.
Daktari, lakini si pia huu ucheze kaa wewe hiyo mali.
Si wewe ni binadamu bado?
Hapana.
Eh?
Mimi najua sasa tukianza kusema nimeanza kucheza na hiyo mali, sasa nimeanza kuweka kazi yangu wapi? Kando
Alright. So akija sasa hivi anakuja na mawazo ambayo ni ya kukutongoza.
ya kunitongoza.
Atake wewe wake. Ndiposa msamehe ama vipi?
Ndio kosa.
Ama mkule pesa wote ama pia upate share.
Sasa unajua anataka kwa mafikio yake anataka kunigawia hiyo pesa kidogo niache kumfanyia mambo. So unakumbuka last time wakati alitufanyia vurugu? Unajua hiyo mkono imekuwa ikimuuma hata time akiwa amelala. So hizo ndio mafikirio amekuwa akifikiria ili akuja kwangu kunitongoza.
Right. So akija sasa hivi sisi tunafaa kumngoja ama tutoke kidogo?
Nyinyi mtatoka na director ataweka kamera hapo mahali iendelee kurekodi, iweke mzuri, ichukue, nyinyi muende. Akifika hapa tukiongea na yeye nitawaita baadaye.
Alright, so guys, sisi ni nani tukairi sheria ya daktari hapa? Sisi hapa Tupo hapa sababu ya kumsikiza na kuyafuata yale ambayo maagizo anatupea, sio? Tumeelekezwa tutoke kidogo, Becca yupo njiani, akishafika hapa tujue mambo inakuwaje. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, the next video, bye bye.